Hali gani na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary ninayekualika usiku huu katika taarifa hii ya habari, na baadaye nitakuwa na mwenzangu Ivona Kamuntu ambaye yuko kule Nairobi kwa ajili ya kuwaletea haya na yale yanayotokea huko kwa uchaguzi wa marudio wa rais wa kule Kenya ambao utafanyika kesho. Basi karibuni. Na tuanzie hapa Tanzania. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye amewataka wananchi waliovamia maeneo ya miundombinu ya reli kuhama na kuvunja nyumba zao kwa hiari kabla serikali haijazibomoa nyumba hizo na kuilipa serikali fidia ya gharama za kubomoa. Injinia Nditiye ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea ofisi za shirika la reli na RAHCO, huku akisisitiza wote waliojenga kwa kuifuata miundombinu hiyo lazima waondolewe. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Injinia Nditiye amesema kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakiijaribu serikali kwa kutotii sheria za nchi kwa kujenga kwenye maeneo ya miundombinu ya reli, lakini pia wakisaidiwa na watumishi. Hivyo serikali kwa sasa iko mbioni kuwafuatilia baadhi ya watumishi kutoka Wizara ya Ardhi na TAMISEMI ili kuwachukulia hatua stahiki kwa kuwaruhusu wananchi kujenga katika maeneo hayo.
Kwa hiyo ni lazima maeneo ya reli kwanza kabisa yarudishwe, yawe mahala pake. Halafu mimi nashangaa mbona hawa watu wanaofanya ujanja ujanja wa kuvamia maeneo ya serikali, maana kuna maeneo ya shule yamevamiwa, maeneo ya reli yamevamiwa, na maeneo mpaka ya viwanja vya ndege yamevamiwa kama hamjui. Kwa nini hawapati ujasiri wa kwenda jeshini? Maana Lugalo viwanja vimejaa vingi. Vimejaa vingi kweli, viko wazi tu, lakini hawasogei kule. Maana yake wanajua. Ni lazima tujenge utamaduni na tuheshimu vitu vya serikali. Kitu cha serikali tukiheshimu, tusikivamie, kwa sababu hakimhusu mtu mmoja, kinawahusu Watanzania wote. Ni lazima tujenge huo utamaduni. Kwa hiyo wale ambao wamevamia eneo la reli, yaani kwa kweli kama wana hekima wabomoe tu wenyewe. Vinginevyo tutawasaidia kubomoa, na tukiona kuna umuhimu wa kuwadai fidia ya ubomoaji tutafanya hivyo.
Kwa upande wake, meneja wa mradi wa reli ya kisasa maarufu kama Standard Gauge amesema awamu ya kwanza ya mradi huo uko katika hatua ya ujenzi wa tuta, lakini kuna uwezekano wa kiasi kilichotengwa kutokamilisha kazi hiyo.
Uwezekano wa bei kuongezeka. Huu mradi wetu una dola component ambayo ni 65%, lakini ukizungumzia kwenye T-shilling ina maana kuna fluctuation. Kwa hiyo possibility ya gharama kwa maana ya exchange rate iko kubwa kwa sababu ni mradi wa miezi 30. Lakini kuna swala jingine ambalo tayari limeshajitokeza, swala la kubadilika kwa sheria. Ile import duty tariff ilikuwa 15%, sasa hivi imekwenda 25%. Kwa hiyo ina maana kwamba itaongeza gharama za mradi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania Mhandisi Masanja Kadogosa ameweka bayana kufufuliwa kwa reli ya Arusha ya abiria na mizigo ambayo ilisimama kufanya kazi kwa takriban miaka 15.
Ya Moshi, na tumeanzia Korogwe tunaelekea Mombo sasa hivi. Na ninapozungumza sasa hivi tumesha karibia karibu kilomita 20 sasa hivi. Na hiyo kazi tunaifanya na tumekadiria itachukua kati ya miezi 7 mpaka 8. Sasa najua kuna baadaye kutakuwepo na mvua mvua zitanyesha hapo, lakini tumejipanga kwa hilo kwamba mpaka mwaka kesho kufikia mwezi wa 7 tu tumeshaanza operation. Sasa sehemu kubwa tunataka tutakuwa tunapeleka mizigo.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Watu 26 wameathirika na vurugu zinazodaiwa kufanywa na askari wa kutuliza ghasia FFU eneo la Mazizini Ukonga, Dar es Salaam. Idadi hiyo imebainika baada ya kumalizika zoezi la uhakiki wa wakazi wa eneo hilo waliokumbwa na kadhia hiyo, wakiwemo waliojeruhiwa pamoja na walioharibiwa mali zao, ambapo majina hayo 26 yatawasilishwa kwa mkuu wa wilaya ya Ilala kwa hatua zaidi. Jamali Hashim anatuarifu zaidi.
Tumerudi tena katika eneo hili la Mazizini Ukonga jijini Dar es Salaam kutokana na kuwepo kwa hali ya sintofahamu ya sekeseke kwa takribani siku mbili za nyuma katika eneo hili kati ya askari pamoja na wananchi wa eneo hili. Lakini sasa licha ya mvua kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, Shughuli leo zimerejea kama kawaida, utulivu na watu wakijishughulisha na kazi zao. Wakazi hawa wamekuwa katika nyuso tofauti kabisa ikilinganishwa na takriban siku 3 zilizopita.
Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, lakini jana ilipopita mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mambo yalikuwa shwari jioni, watu wamekaa kwa amani, lakini kwa mabutubutu vile vile.
Kwa sababu hali ya utulivu imerejea, lakini watu tunahangaika, hatuna misingi. Misingi yetu wameshamwaga yote, vitu vyetu wametupora, simu wamepora.
Hali kuanzia jana tulivyomaliza kuandamana kwenye mida ya saa 10 mpaka sasa hivi hali ni shwari. Tuko kwa amani, hatujaona mtu anayetusumbua, hatujaona anayetokea.
Utulivu huu umenifanya nifike katika ofisi ya serikali ya mtaa Mazizini ili kujua kinachoendelea.
Tumefanya zoezi la uhakiki. Tumeanza jana kama tulivyoagizwa na mkuu wa wilaya, na leo tumeendelea na zoezi hilo. Mpaka sasa ninapozungumza na wewe tumepata idadi ya watu ambao wamepata athari kwa namna tofauti tofauti 26. Wapo ambao wamevunjiwa viti vyao kwenye baa, meza zao, pengine na baadhi ya wateja ambao hawakuwa na uwezo wa kukimbia wameumia na kuchukuliwa fedha zao mifukoni. Wengine mabodaboda tu walikuwa katika safari zao tu za kawaida wameumizwa, wamechukuliwa fedha, na wafanyabiashara wengine wa kawaida wadogo wadogo kama zile meza za chipsi, makabati yale ya chipsi na vitendea kazi vyao vingine wameviharibu. Kwa hivyo tumewaelekeza wale ambao wameumia waelekee kwa mtendaji pale ili aweze kuwathibitisha waweze kupata matibabu.
Lakini je, mwenyekiti huyu anazungumziaje kurejea kwa hali ya kawaida?
Bado watu wana wasiwasi wakiwa na hofu kwamba huenda labda tukio hili linaweza kujitokeza licha ya kwamba serikali kutuhakikishia kwamba haliwezi likajitokeza tena.
Jana usiku askari wa jeshi la polisi walifanya doria katika maeneo haya kuhakikisha kuwa hali ya utulivu inarejea ili wakazi wa eneo hili waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Ni dhahiri kabisa hali imerejea kama kawaida, ambapo hata mie nimeweza kupata kitoweo katika eneo hili la Mazizini Ukonga jijini Dar es Salaam. Kutoka eneo hili la Mazizini Ukonga jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Naam, umeona mvua hiyo leo katika jiji la Dar es Salaam kutwa nzima mvua imenyesha na hata sasa hivi mvua bado inaendelea kunyesha. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa ufafanuzi kuhusu kusitisha kuchapisha leseni za madereva kwa zaidi ya miezi miwili sasa, na kwamba uchapishaji wa leseni hizo utarejea katika hali ya kawaida hivi karibuni baada ya malighafi za uchapishaji wa leseni hizo kuwasili hapa nchini. Kufuatia kukosekana kwa malighafi za kuchapisha leseni hizo, TRA imekuwa ikitoa risiti za malipo pekee kama mbadala wa leseni husika. Mwandishi wetu Estabela Malisa amefanya mahojiano maalum na kamishna wa kodi za ndani wa TRA Elijah Mwandumbya kuhusiana na swala hilo.
Mamlaka ya Mapato Tanzania iliamua kufanya uhakiki ama kufanya review, mapitio ya namna ambavyo wazabuni wetu wanatuhudumia, akiwepo mzabuni anayetoa vifaa vya kutuwezesha sisi kuchapisha kadi za driving license, kadi za udereva. Na katika mapitio yetu kuna vitu kadhaa ambavyo tumevigundua na kuna vitu vya msingi ambavyo tumeona ni vema kuvirekebisha. Na katika utaratibu wa mapitio hayo na vile vitu ambavyo kama taasisi tuliona ni vema kufanya mabadiliko, ndiyo iliyopelekea kidogo ucheleweshaji wa kupata vile vifaa au material yatakayotuwezesha kuweza kuchapisha kadi za leseni za magari. Kwa hiyo tunafahamu changamoto ipo, lakini jambo hili limefanyika kwa nia njema Ili kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinalindwa ipasavyo, na tunawaomba radhi wa Tanzania ule usumbufu ambao wameupata mpaka wakati huu, basi tunaamini kwamba siku chache zijazo utaweza kuisha kabisa.
Umesema mmefanya utafiti na wazabuni hawa na kwa ajili ya usalama wa baadaye na maendeleo ya nchi kwa jumla, ni kwamba halitaweza kujitokea tena swala hili la usumbufu.
Tunawahakikishia Watanzania kwa namna ambavyo tumejipanga sasa, jambo hili halitoweza kutokea tena. Kwa sasa tuna uhakika vile vifaa tumeshaanza kuvipata na katika vituo vyetu tumeshaanza kuchapisha zile leseni ambazo awali zilikuwa hazijachapishwa, na kuna watu wengi wameshaanza kupatiwa kwenye vituo vyetu. Lakini pia kwa namna ambavyo tumejipanga sasa, tatizo hili halitajitokeza tena.
Wakati mnafanya utafiti, kwa nini hamkuona kwamba kuna jitihada ya kutoa tangazo na watu wakaelewa kwamba watakuwa wakisubiri?
Kila baada ya muda fulani unahitaji uangalie upya namna ambavyo mradi unafanya kazi, uangalie teknolojia mpya, uboreshe zaidi. Tunachokihakikisha sasa hivi ni kwamba zile leseni zote ambazo wananchi wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuweza kuzipata tunazimaliza katika kipindi kifupi sana kijacho, ili tuendelee kuwahudumia wananchi wetu kawaida.
Taarifa hizi za kwamba dereva atakapokamatwa labda na trafiki atakuwa anatoa risiti peke yake bila leseni, mlikuwa mjawasiliana nayo. Kwa sasa hivi vipi, mmeshawasiliana nao na kuweza kusaidia hao madereva?
Tumefanya mawasiliano na kwa sasa jambo hili linakwenda vizuri. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, jambo hili limefanyiwa kazi, sio tu na wale wenzetu wa usalama barabarani, lakini pia na taasisi nyingine inayohusika na bima. Kwa hiyo tumefanya majadiliano haya na mpaka sasa hali inakwenda vizuri.
Hili tatizo lishatokea tena hapo nyuma?
Kwa miaka 7 sasa, na kama ambavyo tunafahamu miradi mingi inayohusiana na vifaa vya teknolojia inakuwa na changamoto kadhaa baada ya kupita muda huo. Kwa hiyo tatizo kama hili halijawahi kutokea, lakini ilikuwa ni wakati mwafaka kufanya mapitio upya.
Ni Elijah Mwandumbya, kamishna wa kodi za ndani wa TRA, alipozungumza na Estabela Malisa. China imetangaza kamati mpya ya viongozi wakuu ambayo wajumbe wake wataongoza sambamba na Rais Xi Jinping wakati huu katika ngwe yake ya pili ya miaka 5 ya uongozi wa chama tawala cha Kikomunisti, wakiwa na ajenda ya kupanua nguvu ya kuwa nchi ya pili kwa uchumi duniani. Kamati hiyo mpya ilizinduliwa kwenye ukumbi mashuhuri wa watu wa China kufuatia uteuzi uliofanywa na kamati inayoitwa Politburo yenye nguvu zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Mwenye umri wa miaka 64, Waziri Mkuu Li Keqiang mwenye umri wa miaka 62 ndiye mwanachama pekee wa kamati ambaye alidumisha nafasi yake. Viongozi wa China miongo ya hivi karibuni wamekuwa wakimteua mrithi mmoja au kadhaa katika kamati kuu wakati wa kuanza kwa muhula wa mwisho kuonyesha warithi watakaochukua usukani, tofauti na mara hii ambapo hakutajwa mrithi wa Xi. Kumekuwa na uvumi kuwa Rais Xi anaweza kuwainua wanachama Sheng Maina na Hu Chunhua, wote ambao wana umri wa miaka ya 50 kuweza kuwa warithi wake.
全面从严治党永远在路，
Hatupaswi kuendekeza wazo wa kupumzika ama kutokuwa na uhakika na hatua tunazopiga.
不能有 任何喘口气、歇歇脚的念头。
Badala yake ni lazima tuendelee kupambana na kirusi yeyote anayekitafuna chama.
我们将继续清除一切侵蚀 党的健康机 体的
Tuweke nguvu kubwa zaidi kutengeneza mazingira ya kisiasa yenye afya.
大力营造 风清气正的政治生态。
Wajumbe pia waliteua kamati kuu ya nguvu ya wanachama 200 ambao hukutana mara mbili kwa mwaka, huku mashirika ya habari ya kimataifa yakinyimwa vibali vya kuingia katika ukumbi wa matangazo. Changamoto mbalimbali zinatajwa kuukabili uongozi mpya, ikiwemo hatari ya vita dhidi ya mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini na mahusiano muhimu sana na Marekani.
Hii ni Azam News, uko nami Charles Hillary, na baadaye tutajiunga na Ivona Kamuntu kule Nairobi kwa ajili ya heka heka kuelekea uchaguzi wa rais wa marudio hapo kesho. Basi endelea kuwa nasi na usubiri haya yafuatayo. NASA yajitangaza muungano wa ukombozi kupinga udikteta.
Waangalizi wa Umoja wa Afrika AU wasema hakuna hatari ya kufanyika uchaguzi Kenya.
Hapo sasa utaniscrollia vipi? Yesu wangu. Utanitia boko. Weka hapa fueji chuma hapa ndo unani uscroll. Haki ya Mungu.
Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naam, sasa basi moja kwa moja kama nilivyokuambia pale awali tutaungana na mwenzangu Ivona Kamuntu ambaye yuko kule Nairobi tayari kabisa kutupasha haya na yale yanayoendelea kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais wa marudio utakaofanyika kesho. Kwako Ivona Kamuntu hapo Nairobi.
Asante Charles. Na hapa Nairobi ni kwamba mahakama ya upeo nchini Kenya imeshindwa kusikiliza pingamizi la raia watatu waliotaka uchaguzi usifanyike kesho kutokana na kuonekana na mapungufu ya maandalizi ya marudio ya uchaguzi huo. Kushindwa kwa mahakama hiyo kunaiweka Kenya njia panda, hasa pale ambapo mahakama kuu kupitia kwa Jaji George Odunga kusema maofisa waliochaguliwa na tume ya uchaguzi nchini hapa walichaguliwa kiharamu, japo tume yenyewe yasema uchaguzi upo pale pale hapo kesho. Huyu hapa nimeandaa taarifa ambayo nimeifanya mapema leo hii hapa. Nje ya mahakama ya upeo ambapo tofauti na ilivyodhaniwa kwamba maamuzi ya huenda kama kesho uchaguzi utafanyika ama la yangetolewa hapa. Lakini wanazungumzaje sasa baada ya kugundua mahakama imewaacha njia panda?
Okay.
John Aminwa ni mmoja wa raia ambaye amejitokeza kupinga uchaguzi kufanywa kesho, akiamini kushindwa kwa mahakama kuwasikiliza ni mahakama kukimbia kazi yake, kauli ambayo James Orengo,
Na watu wataambiwa kwamba kulikuwa na kesi fulani na vitu fulani vilifanyika.
Is not in a position to come to court.
mwanasheria mwandamizi kutoka NASA, anaunga mkono.
Mambo ambayo yamefanyika sasa si mazuri. Majaji wamechukua kiapo kwamba watafanya kazi, hata ikiwa kuna vitendo fulani ambavyo si vizuri, ni vizuri wangekuja kwa koti watueleze na waseme kwamba wataendelea na kazi, lakini kitu ambacho wamefanya sasa si jambo kizuri. Yeah.
Sasa mnafanyaje? Maana ni kama vile wameachia tume ya uchaguzi yenyewe kwamba sasa ni juu yenu. Maana ni kama vile wameshindwa nini cha kufanya, ni kana kwamba uchaguzi utaendelea kesho, ama unaona una maoni?
Na usifikiri uchaguzi utaendelea kesho, kwa sababu nasikia fununu kwamba leo asubuhi jaji mmoja wa High Court alitoa judgment kusema kwamba wale ambao returning officers ambao wamewekwa kwa magazeti waliwekwa kwa kinyume ya kisheria. Kwa vile nafikiri hatutaendelea na uchaguzi kesho.
Sisi kama NASA tunasema hakuna uchaguzi, na uchaguzi kama kuna Wakenya milioni 19 ambao walisajiliwa kama wapiga kura, lazima wote wapate nafasi ya piga kura kwa njia ambayo inaambatana na sheria na kwa njia ya mwafaka. Lakini tokeo ya kesho ama Chochote ambayo itatendeka kesho si uchaguzi ambao inaambatana na katiba. Sisi tunasema si bora uchaguzi, tunasema uchaguzi bora.
Tunajua kwamba leo mnakusanyika Uhuru Park, lakini kesho mtaendelea na maandamano hayo baada ya leo na hata baada ya Matiang'i kusisitiza kwamba kesho ni siku ya mapumziko.
Leo tulitangaza ya kwamba tutakuwa na maandamano na mkutano leo. Kesho tumesema ya kwamba hakuna uchaguzi. Na tukisema hakuna uchaguzi, tunajua uchaguzi ni nini. Ukisoma katiba na sheria ambao zinahusika na mambo.
Kwa hivyo mtaandamana kesho?
Nasema ya kwamba kesho hakuna uchaguzi. Kesho hakuna uchaguzi.
Tukutarajie mahakamani baada ya zoezi hilo la kesho ambalo unasema sio uchaguzi, tutarajie utakuja kupinga matokeo hayo?
Mahakama lazima tutafika, kwa sababu kwanza hili kesi lazima itaendelea, pengine kesho kutwa, lakini naona dalili ya kwamba kuna wengine ambao watafika mahakamani. Lakini mmeona kwamba wale viongozi kutoka madola mengine ambao walikuja kuangalia mambo ya uchaguzi, observers na monitors, wengi wameamua ya kurudi nyumbani kwa sababu wanaona ya kwamba hali si nzuri katika Kenya.
Lakini nimepata nafasi ya kuzungumza na mgombea wa chama cha Third Way Alliance, yeye kujua kama bado ana imani kwamba yale mapungufu yaliyokuwa kwenye uchaguzi wa tarehe 8 yanaweza kujitokeza ama la hapo kesho.
Tumekuwa na kikao nafikiri mara mbili sasa hivi na tume ya uchaguzi, na tumewaelezea watu, wametuelezea jinsi ambavyo wamefanya marekebisho fulani. Nikikuwa honest, siwezi kusema kwamba nimewapatia IEBC 100% katika kuandaa huu uchaguzi. Ukweli mambo ni kwamba shida moja ambayo tulionayo sisi katika Kenya hii ni kwamba hatuna imani na idara fulani, na sababu inachangiwa pakubwa sana na ukabila, jinsi ambavyo tunaona sijui mtu wa kabila fulani ndiye anasimamia idara fulani, na siasa yetu pia ambayo ni duni kwa kusema kweli, ambayo haiangazii maono ya chama ama maono ya kiongozi. Mara mingi ni kama sijui umaarufu wa mtu fulani ndio inaangaziwa zaidi. Kwa hivyo
Lakini unawezaje kuwa na imani na taasisi ili hali iliweka wazi kwamba haiwezi kuwa garantii uchaguzi wa haki?
wewe kama unatafuta perfection 100%, hebu niambie binadamu dunia hii ambaye ako 100% perfect. Hata wewe mwenyewe na naweza kuhakikisha kwamba unaweza kuwa unapenda kutenda mambo mazuri, lakini I'm sure you're not 100% perfect.
Oversight Authority. And we have agreed.
Mbele ya waandishi wa habari, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na timu yake wanasema uchaguzi unaendelea mbali na mapungufu yaliyopo.
Last week I met the Right Honorable Raila Odinga and we discussed the readiness of the Commission and the political temperature in the country.
Juma lililopita nimekutana na Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta kujadili utayari wa tume na hali ya kisiasa ilivyo nchini.
Earlier on this week, I also met the President to discuss the same matters.
Rais amenihakikishia ulinzi kwa Wakenya wote pasipo kujali atakayepiga ama kutokupiga kura.
The President gave assurance of protection for all Kenyans, whether they vote or not, and regardless of what part of the country they come from.
Mbali na kauli ya mwenyekiti Chebukati, bado kesi ya mbunge wa zamani Haruni Mwau ya kusisitiza tume hiyo haipo tayari kuendelesha uchaguzi kesho, akisema kufanyika kwake ni kuvunja katiba ikiwa inaendelea kusikilizwa. Jioni hii muungano wa upinzani nchini Kenya NASA umetangaza kuwa muungano wa ukombozi mara baada ya kudai Rais Uhuru Kenyatta na timu yake kuminya haki ya kidemokrasia kwa kuruhusu uchaguzi huo kufanyika kesho. NASA pia imeazimia kwa pamoja kutojitokeza kesho katika vituo vya kupigia kura na badala yake wamehamasisha wafuasi wao kubaki majumbani na kusali. Idi Wesu na taarifa kamili.
Ni katika viwanja vya Uhuru Park ndipo Raila Odinga akiwa mbele ya wafuasi wake waliokusanyika baada ya jana kusema watakusanyika hapa kutoa tamko la pamoja.
Sisi watu wa Kenya, wafuasi wa NASA tuliokusanyika hapa Uhuru Park, tumeazimia leo kwamba tarehe 26 Oktoba, yaani kesho, hakutakuwa na uchaguzi katika Jamhuri ya Kenya.
Rais.
Raila hakuishia hapo, ameongeza kujiondoa kwao si mwisho wa kuendeleza mapambano dhidi ya kile alichokiita ni udikteta.
Tutapinga mamlaka zote za serikali na kisha tutawashinikiza taasisi zake zote. Tatu, tutapinga bidhaa zote za wafanyabiashara ambao wamewekwa na hao. Tano, tutatumia kila njia kuhakikisha kutaletwa uchaguzi mpya wa rais, haki na huru baada ndani ya siku 90.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta ameshawaasa wananchi kuliombea taifa, huku akisisitiza uchaguzi ni lazima ufanyike hiyo kesho. Kutoka hapa jijini Nairobi, Idi Wesu, Azam News.
Waangalizi kutoka Umoja wa Afrika AU chini ya kiongozi wao Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, wao wanaona bado hawajaona hali ya hatari hapa nchini Kenya. Mbeki amesema kwa mazingira yaliyopo ni wazi kwa wao kitu pekee ambacho wanaangazia ni haki ya kila Mkenya kutimizwa. Kauli ya Mbeki ameitoa mbele ya waandishi wa habari eneo la Upper Hill, wakati ambapo waangalizi kutoka Umoja wa Ulaya wakiondoka, lakini vile vile Commonwealth wakibakiza waangalizi wachache katika uchaguzi wa kesho.
To prepare a report
Kwetu sisi hakuna eneo hatuwezi kwenda, kwa sababu tunataka kutoa taarifa yenye tija ikiwezekana.
which will have some recommendations arising from the process of
Kwa sababu mwishoni sio tu kuangalia na kusema vyovyote, lakini pia kutoa maoni yetu kwa wajumbe wa Umoja wa Afrika kuhusu nini huko mbele kinapaswa kufanywa.
observations to the government of Kenya. So this is what we have observed. And it would seem to us that in order further to improve your performance, please do the following.
Kwa hivyo ripoti yetu inapaswa kuwa kamilifu na hatuwezi kusema samahani, hatukuona upande huu, ila huku tumeona.
It's, I think, only in that context that we would want to discuss the question that we are raising. Further to improve your performance, please do the following.
Kwa nini? Kwa sababu tunaogopa.
It's, I think, only in that context that we would want to discuss the question that we are raising.
Hapana, hatuwezi kufanya hivyo.
Ni kiongozi wa uangalizi Umoja wa Afrika Thabo Mbeki. Maandalizi ya uchaguzi katika vituo mbalimbali vya kupigia kura kwa kiasi kikubwa yamekamilika, japo katika maeneo mengine kama Kisumu ambapo ni ngome ya NASA kumekuwa na maandamano ya kupinga uchaguzi wa kesho. Huyu hapa Idi Wesu tena na taarifa kamili.
Hili ni eneo la Kibera, moja ya ngome ya NASA, ambapo mara nyingi fujo huanzia huku. Hapa maafisa wa IEBC wanasema wapo tayari kwa uchaguzi kesho.
Preparedness, we are saying, is good. So far as Kibra constituency, we have all the poll materials with us. We have all the strategic and what we may call non-strategic materials ready here with us, as you can see in our tallying center.
Kisumu kwenyewe hali si shwari, waandamanaji wanachoma mipira ya matairi wakionyesha kupinga kwao uchaguzi huu wa marudio hapo kesho. Mbali na hali hiyo, kwa sehemu kubwa katika jiji la Nairobi, ulinzi umekuwa mkubwa na utulivu tayari kwa uchaguzi wa kesho, ambapo vituo vinatarajiwa kufunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi.
Ni hayo tu kwa sasa, Charles.
Naam, asante sana Ivona kutoka hapo Nairobi. Lakini tumesikia upande huu wa tume ukisema kwamba kesho uchaguzi upo, na upande mwingine wa upinzani NASA wanasema hakuna uchaguzi. Hebu tuondolee hili dukuduku lililopo. Wanaposema hakuna uchaguzi maana yake nini? Na maboksi tumeyaona wakijiandaa kabisa kwa ajili ya uchaguzi huo, nini kinaweza kutokea?
Ndiyo Charles, ni kweli kabisa. NASA wanasema uchaguzi hakuna kwa sababu ambazo tayari wameshazitoa kwamba wao hawaamini kwamba uchaguzi utakaofanyika kesho ni wa uhuru na wa haki wenye kufuata misingi ya kisheria, hasa ukizingatia IEBC ilishasema kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati kwamba haiwezi kuwahakikishia uchaguzi ulio wa haki na huru wananchi wa Kenya kwa sababu ya mazingira ambayo tayari yamekwisha jitokeza. Lakini vile vile IEBC kusema kwamba uchaguzi upo ni kwa sababu wameshajiandaa na wanaamini kwamba uchaguzi ni lazima ufanyike kwa matakwa ya sheria. Wao wanasimamia maagizo ya mahakama ya upeo kwamba uchaguzi lazima ufanyike baada ya siku hizi 60. Lakini hivi jioni tu majira ya saa 2 kasoro hivi, Rais Uhuru Kenyatta amehutubia Wakenya na amesisitiza uchaguzi wa kesho ni muhimu kwa kila Mkenya na ni vyema kila Mkenya akaenda kupiga kura kwa maana ni haki ya msingi kwa kila Mkenya. Lakini vile vile amesisitiza usalama utaendelea kuimarishwa na jeshi la polisi hapa nchini Kenya, na vile vile kuambia upande wa pili kwa maana ya upinzani kwamba ni wakati kila mmoja kuweka tofauti pembeni na kuangalia taifa lisonge mbele. Charles.
Naam, karatasi za kupigia kura zinaonyesha watu gani watakaopigiwa kura kesho? Najua Uhuru yumo.
Ni sawasawa karatasi za kupiga kura kama ambavyo mwenyekiti Wafula Chebukati aliweka bayana kwamba uchaguzi ulivyoagizwa na mahakama ya upeo kwamba urejewe kwa watu wote, basi watu wote wapo, na hata Raila Odinga ambaye bado anasimamia msimamo wake kwamba hatoshiriki kesho, jina lake lipo.
Naam, asante sana Ivona Kamuntu, tutarejea nawe baadaye kabla hatujamaliza hii taarifa ya habari.